TAKUKURU mkoa wa Manyara imeweza kuokoa jumla ya shilingi 474,516,409 na senti 82, kiasi ambacho kimerejeshwa serikalini au kuelekezwa kwenye kazi zilizotarajiwa kufanyika. Ufuatiliaji huo wa fedha za serikali, wafadhili na fedha zinazotokana na vyanzo vya ndani umeleta mafanikio makubwa sana, ambapo miradi mingi inayotekelezwa katika mkoa wa Manyara sasa hivi inaonekana kukidhi vigezo au ubora unaotakiwa na kwa gharama nafuu. Na hilo liko wazi, hata mkiangalia viongozi wanapopita hakuna wakati mwingine utasikia viongozi wakipita TAKUKURU chunguza hapa, TAKUKURU chunguza hapa, lakini sijasikia, ni waandishi wa habari ni mashahidi, sijui kama kuna maelekezo ya namna hiyo yanayotoka kwa viongozi wa kitaifa wanaokuja. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba miradi inayofanyika sasa hivi inafanyika kwa ubora unaotakiwa, na ndio maana hatupati hayo maelekezo, lakini inafanyika kwa ubora kwa sababu tunafuatilia hatua kwa hatua. Yanaweza yakawepo mapungufu, lakini si mapungufu makubwa kama ilivyokuwa siku za nyuma. Lakini tutaendelea kufuatilia kuhakikisha miradi yote inayofanyika mkoa wa Manyara haina mapungufu hayo, kiasi kwamba ifike sehemu kila shilingi inayokuja Manyara itafanyika na thamani yake itaonekana, baada ya kuona sisi tuko karibu. Na nishukuru viongozi wote wa kimkoa wanatupa ushirikiano mkubwa. Hizi pesa last time nilielezea kwa kina kwamba zinapatikanaje, kusudi tunapokuwa tunazungumza tuone zinapatikanaje, lakini safari hii nimeona tu nimeizungumzia kwa ujumla wake, lakini zinapatikana kwa mtindo huo huo ambapo hapa kulikuwa kwende tofauti, tunaingilia kati. Kati ya hizi tunazozungumza kuna fedha ambazo zinaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti ya mkurugenzi mkuu, lakini kuna fedha ambazo zinaelekezwa kwenye matumizi yaliyotakiwa kufanyika. Zilikuwa zichepushwe au zilikuwa zifanyike vinginevyo, lakini tunapoingilia kati, tunaposimamia, pesa zote zinaelekezwa kunakotakiwa.